Moja kati ya vitu ambavyo nimewahi kuviona kwa watu wengi ambao nimewahi kufanya nao interview, ni wachache sana ambao wanakuwa wameshiba. Unajua ukimpata mtu aliyeshiba, anachokifanya unasikia raha kuendelea naye, na hichi ndio ambacho kinachotokea.
Ndio.
Na tumeona tumejaribu kugusa engo mbalimbali, na wakati tunaelekea kufikia mwishoni, tumejitahidi kila mmoja kubeba swali la wananchi ambao wamekuwa wakiuliza, mpaka maswali mengine ambayo yani ya kumchokora chokora vile kana nataka kuvua pweza, lakini bado Nasibu amekuwa akiyajibu vizuri tu.
Yes. Yeah.
Lakini nakaribia kufika mwishoni na Sports Arena ataingia punde hapa, na kuna kampeni ambayo pia ya moja kati ya benki ambayo tutaenda nayo hapa siku zote.
Ndio.
Ujue sisi ambao tunafanya kazi hizi, ukisikia tu kama kuna kampeni au tangazo unajua kabisa salary.
Ndio.
Kabisa. Mzee, lazima kidogo utoe macho. Utoe macho. Nasibu, tunafikia mwishoni.
Naam.
Na mwisho hapa kuna jambo ambalo tutakuomba, yani nje ya futari nje ya futari ambalo mimi ndio nitalisimamia
Sawa. Ndio. Sawa.
Futari corona.
dhidi ya vijana. Sio futari kwenda kwake bwana. Wewe vipi?
Ah, futari mfukoni.
Ndio hapo ndio maana mimi nakwambia mimi ndio nitasimamia. Umeona? Mimi ndio nitasimamia hapo. Alafu wewe nitakwambia tutakutana kwa Nasibu.
Sawa.
Alafu kutane geti limefungwa. Bunduki nyingi pale kwake.
Ndio.
Bwana, nje hili kuna jambo ambalo tutalitaka hapa sisi kuwa kama mashuhuda, kuwa mashuhuda ya hiki ambacho umetukiongea na Mkubwa Fella ili ulisimamie.
Sawa. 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 Sawa.
Safari hapa baada ya kumaliza hapa, mimi nataka tuongozane na mkurugenzi tu tukaione hiyo hoteli.
Sawa. Ya, sawa. Sawa.
Bwana, mimi nimekwambia leo nakuwa kama mtu mmoja yuko matejeo kule Arusha kule.
Sawa. Sawa.
Yaani leo mimi sio mtu wako leo.
Kuna jambo hapa anasema Wikipedia wanasema kwamba utajiri wako bosi wetu, mkurugenzi wetu, sio chini ya pesa za Kitanzania bilioni 11.
Sawa.
Wikipedia.
Kwa maana hiyo ni dola milioni 5 hadi Januari 2020.
Wikipedia.
Mimi kwa kweli mimi hata sijui, mimi sina hela, sio naona wakiandika hivyo sijui.
Ndio maana mimi narudi baba hiyo Wikipedia. Sasa tukienda home pale bwana Nasibu, umekuwa historia.
Sijui. Na sijui wametoa wapi, mimi sijui. Naam.
Wewe mwenyewe umeshika mkono na watu wengi kufika hapa. Historia inaonyesha hivyo.
Sasa.
Hakuna mtu ambaye hajashika mkono, labda mtoto wa Bill Gates.
Kweli.
Na vile vile itakuwa wakati mama yake pia yuko katika majukumu ya kumleta duniani, bado kuna watu walisimamia hilo.
Kweli. Kweli.
Pamoja na kushika mkono bado naona washika mkono watu wengi, na bado baadhi ya unajua mimi nafananishaga maisha kama treni vile ya kwenda mkoa fulani hivi, Kigoma wapi, kila mmoja anashuka pale ambapo amefika.
Kweli. Kweli. Kweli.
Pamoja na yote bado nafananishwa na watu wengi, lakini bado kuna vijana wengi ambao pia umefanya nao kazi, na namuona Harmonize ameweza kupiga hatua kubwa sana akiwa ametoka kwako na sasa anafanya vizuri na mafanikio mengi tu ambayo yapo kule.
Sasa. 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 Kweli.
Nafikiri hili kwako pia ni baraka, au sijui kama unanuna au vipi, utatueleza vizuri.
Sana. Hapana.
Lakini pia watu wamekuwa wakikushindanisha na wasanii mbalimbali, ikiwemo pia na kijana aliyetoka kwenye mkono wako na ambaye sasa anafanya vizuri. Wewe unajisikiaje katika hili, na kufananisha pia ni sehemu ya kitu ambacho unajivunia?
Sasa.
Kumradhi, kabla hujajibu, naomba nimkumbushe msikilizaji kwamba tayari tumeungana na CRDB Bank
Sawa.
Naam.
ambapo wanakukaribisha kwenye ulimwengu mpya kabisa wa kibenki.
Sikia maneno haya. Naam.
Sasa unaweza ishi kidigitali kwa kufanya miamala yako kiurahisi
Sasa.
Na CRDB Bank.
kabisa popote ulipo. Yes.
Sawa.
Huwezi kufeli ukiwa na mtandao mpana wa kufanya miamala upendavyo. Miamala yako yote itatiki kwa sim banking, internet banking, Tembo Card, CRDB wakala mtaani kwako na mashine zaidi ya 550 za ATM nchi nzima. Tiki malipo ya serikali, muda wa maongezi, luku, ving'amuzi, kutuma na kupokea pesa na taarifa zako za kibenki zote zinatiki popote kwa sim banking ama CRDB wakala aliye mtaani kwako. Tiki na malipo ya mtandaoni kwa Tembo Card.
Woza.
Jiachie na huduma za CRDB za kibenki kidigitali.
Naam.
Chagua njia bora kabisa ya kufanya miamala kwa uhuru utakavyo na CRDB Bank. Popote inatiki.
Naam.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Na mtiki wa maana kutoka CRDB Kida.
Ndio.
Naam.
Ilivyo, unajua kwanza mimi nikwambie kitu kimoja bro, mimi nimekulia katika mazingira magumu sana. Na mimi nilisaidiwa na watu tofauti tofauti ikiwemo kina Mkubwa Fella mpaka nimefika hapa. So ni jukumu langu na mimi kuhakikisha namsaidia kijana yoyote naye akafika katika nafasi fulani, na kesho na kesho kutwa naye pia asaidie na watu wengine. So kwangu mimi inakuwa ni faraja, naona kama malengo yangu yanakuwa yanatimia.
Na ndio maana hata kitokea chochote mimi hakiwezi kunikatisha tamaa kwa nyanyua watu wengine. Leo nimemtambulisha Zuchu, lakini pia nitamtambulisha msanii wengine. Industry ili iweze kukua, lazima sisi ambao tumepata nafasi tuwatoe watu wengine ili waoneshe nao wanaweza kufanya kitu gani.
Sahihi.
Yaani ndio industry itakuwa. La sivyo huwezi kusema eti ni sanaa afu sanaa upo mtu mmoja au upo watu wawili. So mimi nashukuru, lakini na wote ambao pengine wamepitia katika mafunzo yangu, katika shughuli zangu mimi, wasiniangushe, wahakikishe waendelee wanafanya vitu vizuri zaidi ili nao kesho na kesho kutwa washike wengine na sanaa yetu izidi kukua. Industry ikikua ndio ile inakuwa nyingi. Yeah.
Umewahi kujutia kusaidia?
Sija kujutia kwa sababu unajua unaposaidia kitu usitake kupata shukrani eti kwa mtu unayemsaidia. Hapana. Fanya ile kwanza kwa sababu ya kumshukuru, kama kwa baraka kupata baraka Mwenyezi Mungu, lakini pia fanya kwa nia njema, usifanye kwa kutaka sifa eti unafanya kitu kwa sababu tu yule mtu ukamnyanyasa. Hapana. Fanya kwa sababu kweli unataka kumtoa mtu katika maisha fulani aende sehemu nyingine. Yeye kutoka katika maisha fulani kwenda sehemu nyingine ndio iwe faraja yako kwanza. Na sio yeye akikuona kwa mkeshi kama hapana, hiyo unakuwa unakosea. Yes.
Tarejea hapa tunapata matangazo kwa kifupi na marejeo yetu hapa kama nilivyosemaga, mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Vijana siku hizi bwana.
Konde Boy, CRDB Benki.